Naam, ndugu waandishi wa habari, leo majira ya asubuhi kwenye muda wa saa 2:20 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam, mwelekeo wake hatujajua, ilikuwa imekaribia maeneo ya Msamvu stand. Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, kuna waendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu, walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa ambao umelipuka hapa ukaunguza watu wengi. Watu wengi wamepoteza maisha katika hili tukio, takribani watu zaidi ya 57. Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupata ile baadhi ya miili tuliyoitoa hapa na baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa vimeungua mpaka majivu na wengine kuharibika, ili tuweze kupata idadi kamili. Lakini so far ni watu zaidi ya watu 57 ambao tumeweza kuona. Kwa hiyo miili hiyo imeweza kuokolewa hapa kwenye eneo la tukio hili na kupelekwa hospitali. Miili hiyo tayari imeshafikishwa hospitali, huku ufuatiliaji ukiendelea ili kuwabaini majina yao hasa ni wakina nani. Lakini kwenye hili eneo la tukio pia tumeweza kukuta pikipiki zaidi ya 10 ambazo na zenyewe zimeungua vibaya. Pikipiki hizi bado tunafanya uchunguzi kujua zilikuwa zimefika hapa kwa mkusanyiko mkubwa namna hiyo kwa lengo gani. Tunadhani ni hao ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuchukua mafuta. Kwa hiyo na zenyewe tunafanya utaratibu wa kuziondoa kwenye eneo la tukio baada ya mambo ya kiuchunguzi kuwa yamekamilika. Tumefanikiwa kuzima huu moto mkali wa petroli tukishirikiana na watu wa idara ya zimamoto na uokoaji wa mkoa wa Morogoro, lakini pia jeshi la wananchi wa Tanzania wameunga mkono jitihada hizi na wananchi kwa ujumla. Hatimaye sasa hivi ndio tumefanikiwa huu moto, tumejiridhisha kwamba umezimika kabisa. Tumeshirikiana pia na wenzetu wa TANESCO ambao wameweza kwa kiasi kikubwa kuzima umeme kwenye hili eneo, vinginevyo lingeweza kuwa hatari zaidi, kwa sababu hili tukio limeanza muda na hii barabara ni kubwa ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini. Tangu alfajiri tumewaelekeza madereva kabla hawajafika maeneo ya Nane Nane kufanya diversion ya upande wa kushoto
Ndani na udongo tupu, kumbe tungeondoka. Ina udongo tupu ndani, mtu amekula. Ndani amekula mtu.
ya njia. Wanaotoka Dar es Salaam tunawaomba wapitie Old Dar es Salaam Road ambayo inakwenda kuunganika na barabara inayotoka Pangawe kwa ajili ya kutokezea maeneo ya Msamvu kuelekea mikoa ya kusini au Dodoma. Lakini wale wanaotoka Dodoma, wanaotoka Iringa na wenyewe wamepata diversion yao kwa kule mjini. Tunafanya hivi makusudi ili magari yaendelee kupita wakati sisi tunaendelea na zoezi hili la kuzima moto. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki ndio kilichotokea. Tunawaomba pia wananchi wa eneo hili waendelee kukaa mbali na eneo hili ili tusiweze kupata majanga mengine makubwa zaidi. Lakini wale ambao walishafanikiwa kuiba mafuta, kuna wengine ambao tunaambiwa mafuta yako kwenye nyumba zao. Jeshi la polisi linaendesha msako sasa hivi. Tunawaomba kama mtu ana kiasi chote cha mafuta akitoe nje ili kuepuka madhara makubwa yanaweza kujitokeza eneo hili. Hayo ndio yaliyojitokeza hapa.
Kamanda, chanzo nini cha ajali hii kwa haraka haraka?
Chanzo cha ajali hii bado tunachunguza, lakini ajali hii imetokea baada ya gari
Alishaongea na anaendelea sasa hivi.
na watu kusogea hapa kwa ajili ya kuchukua mafuta ya petroli. Sasa ilitokea nini moto ukajitokeza, ndo bado tunachunguza, ikiwa ni pamoja na kuwahoji watu mbalimbali, kwa sababu tangu tumefika hapa kazi kubwa ilikuwa ni kuokoa hii miili iliyoko hapa kwenye eneo la tukio. Mtupe nafasi ili tujiridhishe na tufanye uchunguzi wa kutosha, baadaye tutakuja na taarifa kamili.
Labda kamanda, mmeweza kuitambua gari ama bado hawajatambua?
Mpaka sasa hivi hapa kama mnavyoona, hii gari hatujaweza hata kujua namba zake za usajili. Tulikuwa tunahangaika na kuzima moto. Baada Hapo sasa ndo watu wako hapo wanaangalia ili tuweze kujua gari namba zake na ilikuwa linatoka wapi ikielekea wapi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.